Katika kijiji kidogo kilichojaa mawingu mazito ya mateso na ukimya, alikuwapo msichana mrembo wa miaka 19 aliyeitwa Fadhila. Aliishi na shangazi yake aliyemlea tangu alipokuwa mdogo baada ya wazazi wake kufariki. Pamoja na jina lake kumaanisha neema, maisha ya Fadhila yalikuwa kinyume kabisa, kwani alikuwa akipitia mateso makubwa ya unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa mjomba wake. Mjomba wake, mtu aliyekuwa na mamlaka na heshima kijijini, alimtishia Fadhila kuwa asithubutu kusema chochote kuhusu mambo aliyokuwa akimfanyia. Alipojaribu kujieleza kwa shangazi yake, alitarajia angepata msaada au hata huruma. Lakini badala yake alikumbana na vipigo vikali na matusi mazito. Shangazi alimfokea na kumuita malaya, akiamini kwamba Fadhila ndiye aliyekuwa anamtaka mjomba wake. Kilikuwa ni kiza totoro kwa Fadhila na matumaini ya kuishi maisha yenye amani yalimponyoka kila siku. Fadhila alijaribu kutoroka mara kadhaa, lakini kijiji hicho kidogo hakikuwa na pa kujificha. Kila alipojaribu kutoka, majirani walikuwa wakimrudisha nyumbani kwa shangazi yake, wakiwaogopa mjomba wake na mamlaka aliyokuwa nayo. Maisha yalizidi kuwa magumu kwa Fadhila na kila siku alihisi kama anazama kwenye giza lisilo na mwisho. Lakini siku moja, wakati alipokuwa akienda kisimani kuchota maji, mambo yalibadilika. Alikutana na kijana wa umri wa miaka 21 aliyeitwa Fudu, ambaye alikuwa ametoka mjini kuja kijijini kumsalimia babu yake. Alimwona Fadhila akiwa na uso wenye huzuni, lakini nyuma ya huzuni hiyo, aliona uzuri wa kipekee na roho nzuri iliyojaa upole na uvumilivu. Fudu alivutiwa na Fadhila mara ya kwanza walipoonana na bila kusita alianza kuzungumza naye. Ukarimu wa Fadhila na tabasamu lake jepesi vilimgusa Fudu na hivyo akawa na nia ya kujenga urafiki wa karibu naye. Kwa muda walikuwa wakikutana kisima na kuchangia maneno machache yaliyokuwa yakimpa Fadhila faraja isiyotarajiwa. Kwa mara ya kwanza alihisi yupo mtu anayeweza kumsikiliza bila kumhukumu. Baada ya muda, Fadhila alijikuta akimweleza Fudu ukweli kuhusu maisha yake ya mateso na jinsi alivyotamani kuondoka kijijini, lakini hakujua ni wapi pa kwenda. Fudu aliumizwa na hadithi ya Fadhila na alihisi kujaa hasira dhidi ya mjomba wake na maumivu aliyoyasababisha. Alimshawishi Fadhila amkubalie kumsaidia kumtorosha, lakini Fadhila alihofia usalama wake na kukataa. Hata aliporudia kumshawishi mara ya pili, bado alikuwa na wasiwasi na alikataa tena. Usiku mmoja, majira ya manane, Fadhila akiwa amelala chumbani, alishtushwa na sauti ya mlango kufunguliwa kwa nguvu. Alipozinduka, alimwona mjomba wake akiingia chumbani mwake na kumvamia. Hofu na hasira vikachanganyika na bila kufikiria sana, aliinua kipande cha chuma kilichokuwa mezani na kumpiga nacho kichwani mjomba wake. Mjomba alianguka chini na Fadhila alipata nafasi ya kukimbia. Alikimbilia kwa Fudu huku machozi yakimtoka na kwa sauti ya hofu na maumivu alimwomba msaada. Fudu bila kusita alikubali na kumhakikishia kuwa atamsaidia. Walifanikiwa kuondoka kijijini usiku huo na kuelekea mjini ambako walifikisha malalamiko kwa polisi. Polisi walichukua hatua haraka na kuamua kufanya uchunguzi kuhusu taarifa walizopokea kutoka kwa Fadhila na Fudu. Baada ya uchunguzi wa kina, mjomba wa Fadhila alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia na vitisho. Shangazi yake pia aliitwa na kuonywa vikali kutokana na kushindwa kumlinda msichana huyo mdogo aliyemtegemea kwa ulinzi na msaada. Hatimaye haki ilitendeka na mjomba wake Fadhila alipokea adhabu aliyostahili, huku shangazi yake akijutia maneno na matendo yake ya awali. Fadhila alipata nafasi ya kuishi maisha mapya kwa amani. Fudu alijitolea kumsaidia katika kipindi cha uponaji wa kihisia na kimwili. Ukaribu wao ulizidi kuimarika na baada ya muda waliingia kwenye uhusiano rasmi. Fadhila alimshukuru Fudu kwa upendo na uvumilivu aliouonyesha na kwa jinsi alivyoendelea kuwa naye wakati wote hata pale alipokuwa na mashaka juu yake. Kwa msaada wa Fudu, Fadhila alianza kuona nuru mpya katika maisha yake.
Waliendelea kujenga maisha yao kwa upendo na uaminifu, na Fadhila aliahidi kuwa atatumia hadithi yake kuhamasisha na kusaidia wale waliokuwa wakipitia changamoto kama zake. Huu ulikuwa ni mwanzo mpya kwake na ushuhuda wa jinsi upendo na ujasiri vinaweza kushinda kiza na kuleta nuru.